Heri nalenga ule mstari unaosema tutampiga mchungaji na kondoo. Leo nalenga hapo. Leo nalenga hapo kwa kutumia mafuriko ya msamaha bure. Kwa hiyo kanisa halitatawanyika. Sawa? Maana yangu ni kwamba nimekuja na agano maalum. Sawa? Nimekuja na agano maalum ambapo yeyote atakayeomba kinyume na utajirisho yatamrudia mwenyewe. Hapo ndipo tutakuwa salama, na hapo ndipo tutatunza ukombozi halisi ambao tumeupata, kwamba kuanzia sasa hivi kila atakaye shukuru, sasa huko sio kushukuru, ni kuomba, au atakayesoma dua kinyume na mwenye haki yatamrudi yeye mwenyewe. Yatamrudi mwenyewe. Hapo ninasikia furaha kwamba ni ulinzi tosha kabisa katika maisha yetu. Kila atakayempiga mwenye haki, mapigo yale yale aliyopiga yanamrudia yeye hapo hapo. Unajua maana yake nini hapo? Maana yake sasa hapo ndio utawala wa amani umesimama, kwa sababu labda kichaa ndiye anaweza kujipiga. Umenielewa? Kichaa ndio anaweza kujipiga, maana ukimpiga tu mwenye haki umejitandika mwenyewe. Ndio kinachosimama. Heri tutafanyaje sasa? Hiki tunachofanya ni kama dhahabu, ukitaka ing'ae zaidi inapita wapi? Sasa tunaipitisha kwenye mafuriko ya msamaha bure. Hii sauti ikimaanisha na wewe ambaye ni uhalisia wa nini? Wa sauti, unapita kwenye msamaha, mafuriko ya msamaha bure ili ung'ae. Sawa? Ukikataa kupita kwenye mafuriko ya msamaha bure huvuki, ila hakuna ambaye anachukia msamaha bure, labda ni yule tu ambaye ni Concord. Nikisema hivyo si unanielewa? Labda gwiji au kigagula ndiye anaweza kakataa kufanyaje? Kusamehewa bure. Lakini kwa kweli naomba ukubali kufanyaje? Kusamehewa bure ili ung'ae, ufurahie yale ambayo amekuja nayo nani? Chanzo halisi. Hata nyie mna familia, ukiwa na familia si unailinda? Ndio unavyolinda familia hivyo sasa. Yaani hapa nawaambia watoto watundu waache kuwa watundu, si sawa? Tufurahie wote ujio wa nani? Wa chanzo halisi, si sawa jamani? Ametupa vitu vizuri, viwanda vinaanza, tuvifurahie. Mashamba yanaanza, tuyafurahie. Masupermarket yanaanza, tuyafurahie. Wewe unasemaje jamani? Huu ufahamu ulioanzia hapa lazima uwe ufahamu kweli kweli, uwe baraka kila mahali, na uonekane kweli umekuja kugeuza nini? Uteka wa mwenye haki. Sawa? Kwa hiyo yoyote ambaye anatamani kuusambaratisha, agano linasimama, sambaratike mwenyewe. Ndio maana yake. Naeleweka? Hiyo lazima tukubali bwana, na lazima tupende. Heri, lazima tupende. Kuanzia leo atakayemwashia mwingine kiberiti kajichoma mwenyewe. Ndio mazingira tunatengeneza, maana hakuna atakayelalamika kwamba yeye hakusamehewa bure. Hakuna. Wote wamependwa, wote wamependwa. Sasa asiyejipenda ndiye atampiga mwingine. Kuanzia leo, heri ukimpiga tu baba halisi umejitandika saa hiyo hiyo, au ukipiga tu familia yake. Sasa nikisema hivi sijui kama umeelewa nimemaanisha nini. Hata wewe ni sehemu ya familia yangu, unasemaje? Haya, umeelewa hiyo? Sasa hilo agano linafanyaje? Linasimama, jua likiwa linawaka, na tukiwa tumejikabidhi kwa nani? Kwa chanzo halisi, yeye akiwa ni shahidi, na sauti hii ikiwa imetoka kwake.
Na akiwa ameigonga muhuri yeye mwenyewe.